Kamati maalum inayohusisha idara ya utumishi wa umma, maafisa wa tume ya kutathmini mishahara ya wafanyakazi wa umma SRC, maafisa wa hazina ya taifa pamoja na maafisa kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu ilifanya kikao cha kujadili jinsi makamishna wa tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC watalipwa kabla ya kuondoka ofisini. Msemaji wa serikali Eric Kiraithe amedokeza kwamba makamishna wa IEBC wameagizwa kuwasilisha mapendekezo yao katika kikao kingine kitakachoandaliwa kesho na kamati hiyo. Aidha, suala tata ni kuwa sheria mpya ya marekebisho ya IEBC iliyotiwa saini na Rais Uhuru Kenyatta itaanza kutekelezwa tarehe 4 mwezi ujao, na hivyo haiwezekani makamishna hao kuondoka ofisini Jumamosi hii kama alivyopendekeza kinara wa CORD Raila Odinga. Akihojiwa na bunge la Seneti hapo jana, mwenyekiti wa IEBC Issack Hassan alikariri kuwa hawawezi kuondoka ofisini hadi sheria hiyo ianze kutekelezwa. Kizungumkuti kingine ni kuwa jopo la kuwateua makamishna wapya wa IEBC bado halijateuliwa, na hata likiteuliwa linapaswa kutangaza nafasi za makamishna hao kuwa wazi katika kipindi cha siku 14, kisha kuwahoji watakaoomba kazi na kupendekeza majina ya makamishna watakaoteuliwa kwa Rais Uhuru Kenyatta, kisha ayawasilishe katika bunge la taifa kuidhinishwa rasmi. Sheria mpya haijaeleza muda watakaotumia makamishna wapya kuingia ofisini. Kulingana na Hassan, siku ya uchaguzi mkuu ujao haiwezi kubadilishwa, na hivyo ni wajibu wa serikali kuhakikisha kila hatua imefaulu ili makamishna wapya wawe na muda wa kutosha kuandaa uchaguzi mkuu. Simon Kigamba, Citizen Nipashe.